Thank you. Thank you. Hallelujah. God is good. And all the time. Please, hebu tafuta jirani, msalimie. Shake the hands of someone close to you. Shake. Please, can you put a smile on that face? Hii seriousness nimeona mko nayo mimi sitaki. Can you smile at someone? Make a smile. Put a smile, bwana. Put a smile on someone. Smile at someone. Hii seriousness wachaneni nayo bwana. Hapana, we cannot preach in that seriousness. Hey, put a smile on someone. Na nikiona hucheki tutakulazimisha ucheke sasa. Amen. Wow. Good to see you smiling. Good to see you smiling. Now mwambie it is good you came. Ambia mwingine mwambie it is good you came. Amen. Amen. There is something I'd like us to do before we sit down. I can see a lot of empty seat. Can you look for an empty seat? Ushike na mikono yako. Look for an empty seat. Look for an empty seat. Kila mtu tafuta an empty seat. Tafuta an empty seat. Uishike na mkono. Tafuta an empty seat. Ikiwa mbele, ikiwa nyuma, please look for an empty seat. You know, I know people are going through a lot of things. Si ni ukweli? People are fighting so many battles. And it is not our norm to have this kind of a service. And we want to speak to them wherever they are. Wako na masikio mahali walipo. Tuwaite katika ibada yetu katika jina la Yesu. Na kama kuna vikwazo na vita wanapitia, zifike mwisho katika jina la Yesu. Can you pray for that seat in the mighty name of the Lord? Ita huyo mtu, ambia Mungu, huyu ni mtu ambaye hajakuja kanisani leo, ninamuombea mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. I stand on behalf of my sister, I stand on behalf of my brother, I stand on behalf of my church member, I stand on behalf of this person who is not here today, and I call them wherever they are in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we refuse emptiness in the church. We refuse this emptiness in the name of the Lord. Katika jina la Yesu, whatever they are going through, Lord, you know, and we pray for them. Whatever battles they are fighting, Lord, you know. Whatever burden is on their shoulders, Lord, you know. I pray wherever they are, and I call back to them unto the church in the mighty name of Jesus. Ninawaombea katika jina la Yesu. Chochote kimewafunga kuanzia sasa kiondoke. Mizigo yote wamebeba sasa ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. I pray that the Spirit of God may remind them that God, you still love them and you are still in need of their lives in the mighty name of Jesus. King of glory, the enemy will not take advantage of our members. The enemy will not take advantage of their situation. We refuse in the name of Jesus, and we call back them into the house of God in the mighty name of Jesus. We call back them in the mighty name of Jesus. Tunawaita kwa jina la Yesu. Na kama kanisa tumeomba. Bahari ya kutii, milima ya tetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Sema bahari, bahari ya kutii, milima ya tetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu, ni nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wavyo. Sema tena, nini iliyo ni nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wavyo. Pokea, pokea tukufu na sifa zote, Bwana pokea, pokea utukufu na sifa zote, Bwana pokea.
Amen. Bwana asifiwe. Most of us ninajua tunajua brother anaitwa Kevin. He has been a member here for a long time. He is not here with us, but I would like us to pray with him. Is there anything that is related to him? Because he is not here, we pray for it on his behalf. Anyone close to Kevin? Anything close to him? Family, have his family. You are close to this man. Kujeni on his behalf. I want you to come on his behalf. Come. If there is anything that is close to him, you come on his behalf. We pray for him in the name of Jesus. We pray for him. Amen. We pray for him. Nyinyi ni marafiki wa huyu jamaa, and I know you know a lot about him. Najua hata tukiwapatia nafasi mtuambie, mnaweza kutuambia mengi. And because you came on his behalf. Kujeni hapa. You came on his behalf. You are standing here on behalf of his family and on behalf of his life. Praise be to God. Kanisa, Bwana asifiwe. Can we raise up our hands and call upon this man called Kevin? Tuombee huyu Kevin. Hawa wamesimama tu kwa niaba ya Kevin. Can you mention that name Kevin wherever he is? We call back Kevin in the name of the Lord. Tunaita hilo jina Kevin katika jina la Yesu Kristo. We pray for Kevin. We pray for Kevin wherever he is in the mighty name of the Lord. We call back his life to himself. We call back his senses to himself in the mighty name of Jesus Christ. Kevin will not be destroyed. We pray for protection over his life. We pray for protection over his family. And whatever he do will prosper in the mighty name of Jesus. No amount of sickness will bring him down. No amount of attack will bring him down. No amount of witches will bring him down. In the mighty name of the Lord, we pray for protection. Fire of protection above his life. Fire of protection in his life. Blood of Jesus, speak better things over Kevin. Speak better things over his life. Speak better things over his life. In the mighty name of the Lord, tunaitisha maisha yake back to the altar, back to the house of God. We call back him in the name of the Lord. Tunamuitisha kwa jina la Yesu. Hakuna uovu ambao umeelekezwa kwa maisha yake. Hakuna mishale imeelekezwa jamii yake. Hakuna vita zimeinuka kinyume na yake. Itafaulu, haitafaulu. Tumetangaza katika haya madhabahu, Kevin ako salama katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo Kevin, we speak security of God. We speak protection of God. Where we cannot be, the Spirit of God is watching over your life. The Spirit of God is watching over your destiny. We pray and declare, you will not be destroyed, Kevin. You are protected now. You are under the coverage of God. You are under the coverage of the blood of Jesus. You are under the watch of heaven in the name of Jesus. Shakata baroka divashina mayandebesha. Kevin, we call you back. We call you back. We call you back. We call you back to your senses. We call you back to your life. We call you back to your business. We call you back to your family. We call you back to your salvation. You will not be shaken. You will not be shaken. You will not be destroyed. Hoshake pakori prokati pasaria. Rekresheti payatasaria. Riproshina makozebe rekriaba. We call back his life in the name of Jesus. The hedge of fire upon Kevin. Na kupitia marafiki hawa, Kevin, tunakuita tena katika jina la Yesu. Hautaharibikiwa na chochote. Tunatangaza ulinzi wa mbingu mahali ulipo. In the name of Jesus. No amount of weapon against you will prosper. No amount of words, evil words spoken against you will prosper. No demonic agenda will prevail. No demonic sacrifices against your life will prevail. We destroy it by the blood of Jesus. O Shabra Dabasha, Shekroda Biazesha, Sharadi Daboza Basosta Takayanda Karia, Rashita Tayande, Rekeria Biazaya, Shana Shoka Takayande. In the name of Jesus, we scatter the work of the enemy over your life, Kevin. Over your life, Kevin. We speak salvation and power. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. God bless you. God bless you. Amen. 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 You can have your seat.
You can have your seat in the presence of the Lord. Wow, God is good. And all the times. God is good once again. I'm saying God is good, church. And all the times. Yes, I'm well in the Lord na tunashukuru Mungu. We thank God for his grace and mercy upon our lives. Ametusaidia kuwa hapa siku hii ya leo. Asante kwa kufika katika ibada ya Bwana siku hii ya leo. God continue to bless you. I want to appreciate everyone ambaye ameparticipate kuanzia mwanzo, waliokuja hapa wakaandaa. God bless you. Ambao wametutangulia katika huduma, may God bless you. Amen. Pia wewe ambaye umefika, may God continually bless you. I want to bring forth the word of God. Nataka kuleta neno kuhusu the help of the Holy Spirit. The help of the Holy Spirit. The help of the Holy Spirit. Or in other words, simply talking about the Holy Spirit. Na as I bring forth this word, I want to bring to your attention kama kuna mafundisho ambayo siku hizi yameanza kukosewa maana, ni mafundisho ya Roho Mtakatifu. Na kama kuna maisha ambayo hata watu wengi wanaiweka kando, ni maisha ya kutembea na huduma za Roho Mtakatifu. We are living in those days where the ministry of the Holy Spirit has been so much neglected in churches, has been so much neglected in the life of believers. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na tuko katika siku ambazo huduma na karama za Roho Mtakatifu hazitiliwi maanani sana. It is quite unfortunate. It is quite unfortunate. But we are in dispensation, ama tuko nyakati pia ambazo Roho Mtakatifu ako kazini zaidi. You see, we are in the time where the Spirit of God is so much despised, but again we are in the time where the Spirit of God is at work. Look at the confusion that we are in as a church. Hata wewe angalia confusion ambayo iko wewe hata maisha yako binafsi. Whereby tuko katika nyakati ambazo ni za kazi za Roho Mtakatifu. But again, we are in the days where the Spirit has been so much despised, na kazi za Roho Mtakatifu zinakuwa so much despised. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. But I want to thank God because huwa ananena nasi ndio atusaidie kuamsha imani zetu na kurejea katika mwito ambao ametuita nao. Hallelujah. Praise be to God. And rejecting the Spirit of God, sio lazima useme hutaki kuongea na lugha. Come on, Bwana asifiwe. Kukataa kuongea na lugha sio kumaanisha it is the only way you can reject the Spirit of God. It is not the only way you can refuse to walk under the influence of the Holy Spirit. I know we are in the times whereby speaking in tongues is a discussion in the church. It has become a discussion. But it was not a discussion in the old days. It was a manifestation and the working of the Holy Spirit. But we're in the time whereby unasikia watu wakiuliza, kwani lazima niongee na lugha? Kwani is it a must? May the Lord help us. But the time you are asking those kind of questions, it is the time the Spirit of God is at work. It is the time when the Spirit of God is at work. Look at the confusion that we are having in. Siku ambazo zimejaa a lot of confusion. Na siku ambazo zimejaa still a lot of ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapata kwamba mafundisho ya Roho Mtakatifu yanapingwa waziwazi, yanapingwa kwa, yani in an open discussion. And you see a believer, mtu ambaye ameokoka hata miaka nyingi, akiuliza, kwani lazima niongee na lugha? Is it a must? Kwa hivyo kupinga Roho Mtakatifu sio lazima usimame uniambie unapinga Roho Mtakatifu. Kukataana na kazi za Roho wa Bwana ni kupinga huduma za Roho wa Bwana. Amen. It is not a must you openly oppose the working of the Spirit of God. It is not a must. Sio lazima uniambie hutaki Roho wa Bwana, lakini hata wewe binafsi kujizuia, and listen to me, kujizuia na kujiwekea kipimo na kiwango cha jinsi Roho wa Bwana anafaa kukutembelea, it is a level of rejecting the Spirit of God.
Even as a church, kujipimia viwango vya Roho Mtakatifu, kujipimia mahali Roho anafaa kuongea na mahali hafai kuongea, mahali anafaa kujidhihirisha na mahali anafaa asijidhihirishe. It is a level of rejecting the Spirit of God. And let me tell you, the Spirit of God is not only a power. Listen, it is not only a power. Many a times, tunapoongea kuhusu Roho Mtakatifu, tunafikiria mambo ya nguvu ya Roho Mtakatifu. No, Spirit of God is a person. He is a person. And we are supposed to receive him not only as a power, but as a person. That is why he is called a helper. Because he helps as a person, though he is a spirit. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise be to God. Na unaona kwa nini watu wengi katika siku hizi wanashindwa mambo ya imani? Kwa sababu walikataa the personality of the Spirit. That is the aspect of a helper. Watu wengi watashindwa katika safari ya imani. Watu wengi watashindwa hata kuvumilia mambo ya imani. Watu wengi watashindwa hata kumsubiri Bwana, because first of all, you have rejected this aspect of the Spirit where he comes as a person to help you in the journey of faith. Watu wengi siku hizi watashindwa hata kuomba. Watashindwa hata kufunga, though they are born again. Watashindwa hata kusikiliza tu neno la Bwana liwasaidie, because they have rejected the personality of the Holy Spirit. That is when he comes as a helper. Holy Spirit is not just a power. The Bible says, Acts 1:8 inasema ya kwamba when you shall receive the Holy Spirit, no, when the Spirit of God will come upon you, you shall be empowered. Lakini leo sitaki tu nikunenea about the power of the Holy Spirit. I want to speak to you the aspect of the help of the Spirit. Unaona hizi changamoto tunapitia katika siku hizi? Unaona zile vita tunapitia katika siku hizi? We need the help of the Holy Spirit. Tunahitaji msaada ambao ni wa Roho wa Bwana atusaidie katika hiyo changamoto, akusaidie katika hiyo vita, na akusaidie katika hayo mambo unayoyapitia. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Speaking in tongues is not a fashion. It is not fashionable to speak in tongues. Praise the Lord. But it is so important because the Bible says you edify yourself. Unajijenga wewe mwenyewe wakati unaongea na kuomba katika lugha. Kwa hivyo kuna kiwango hauwezi jengeka until you start speaking in tongues. Tongues are not spoken everywhere, because sometimes the Bible will say pray in mind and pray also in understanding. Amen. Praise be to God. Because when you are speaking in tongues, hata wewe mwenyewe hujuangi unasema nini. But it comes to a time when you need to pray in understanding. Yaani unaelewa kile ambacho unaomba na unaombea. But it comes to a time whereby even yourself, you don't need to understand your own language. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua niliona watu wengine mtu akiomba na lugha wanaanza kucheka. Niliwahurumia sana. They are believers. But when someone starts speaking in tongues, wanacheka tu. May the Lord help you na anisaidie. Kanisa, Bwana atukuzwe. Amen. The help of the Holy Spirit ni msaada wa muhimu sana katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha yako. Na nikwambie hivi, hata kanisa ambalo huwa linapinga huduma za Roho Mtakatifu, hata mtu binafsi ambaye hupinga huduma za Roho Mtakatifu, kuna kiwango cha ukame anakuanga nacho. Any gathering of believers that reject the ministry of the Holy Spirit, there is some dryness they will experience along the way. There is some dryness you will experience along the way every time you reject the ministry of the Holy Spirit. Because Roho wa Bwana ni maji na Roho wa Bwana ni mafuta. Akikunyunyuzia juu yako, huwa anayeyusha mambo mazito.
Kanisa, Bwana asifiwe. Huwa anaondoa ukame hata katika maisha yako ya imani. Kuna furaha ambayo huwa inakujia mtu ambaye asharuhusu huduma ya Roho Mtakatifu ifanye kazi maishani mwake. Do you know we're in the days where the ministry of the Holy Spirit inakaa ni kama the least thing that you need? Do you know we are in those days ambapo huduma na kazi za Roho Mtakatifu ndizo zinaonekana ni duni sana katika in this generation? May the Lord help us. Ujue kwamba Roho Mtakatifu ni kitu cha dhamana sana katika maisha yako, kwa sababu kina wakati atakunyunyizia na ukame utaondoka. Kuna wakati atakujaa na ukame utaondoka katika maisha yako. Amen. There are two characters of the Holy Spirit that are associated with a woman. Two characters. Roho Mtakatifu anafanana na mwanamke kwa tabia mbili. In two aspects. Amen. If you forget one thing, remember this one. He is called a helper. So is a woman. Woman is a helper. Let me tell you, a woman will always function best when she is given a position to help. Hallelujah. A woman will help and function better when she is given a position of helping. So kuanzia sasa wacha kujiuliza kwa nini makanisa iko na wanawake wengi? Because they have taken the position of helping the work of God. They function better when they are in the position of helping. Na wakati mwingi hata utashangaa wanasaidia nini, lakini wana kazi kubwa sana wanafanya. So Roho wa Mungu ni vile vile yeye ni msaada. He has been set as a helper. Kwa hivyo wakati umekataa huduma ya Roho Mtakatifu ni kukataa msaada katika maisha yako. Amen. Number 2, Roho wa Bwana and a woman wako na hii tabia. They have an admiration but they don't make a move. Bwana asifiwe. I want to repeat and I want you to get it very well. As we are given James 4:4. I repeat, the character of a woman and the Holy Spirit, they have an admiration, but they don't make a move. Na hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alivyo kwetu. Now give me James 4:4. 4, 5, from 4. I want you to understand this. Mwanamke anaweza kutamani mwanaume, lakini hasemi. Bwana asifiwe. Na sio makosa mwanamke kutamani mwanaume, and especially akiwa hajaolewa. That's what I'm talking about. Victor is unmarried. There are women who admire him, but they have never told him. Si kwamba wanafanya makosa kutamani Victor. It is the character. Until Victor will make a move to go to them, that is when the relationship will start. Bwana asifiwe. Verse 5. Verse 5 inasema hivi. Na pia unitafutie Kiswahili. Do you think that the scripture says in vain? Listen to this very, very well. James 4 verse 5. Do you think that the scripture says in vain, the spirit that dwell in us lusteth to envy? Lusteth to envy. Hebu nipatie na Kiswahili. Ehe. Au mnadhani kwamba andiko linasema bure kuwa huyo roho ambaye Mungu ameweka ndani yetu, sikia, sikia hii, hututamani kiasi cha kuona wivu. Now I want to take it again. Verse au mnadhani kwamba andiko lasema bure, huyo roho ambaye Mungu ameweka ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Ladies in the house, umewahi tamani jamaa hadi unaona wivu, lakini hutaki kumake move, lakini unamtamani tu hadi unasikia wivu, hadi Unajua hamjaongea, lakini akiongea na mtu mwingine unasikia wivu. But you have never made a move. Bwana asifiwe. That is the same character with the Holy Spirit. Biblia inasema kwamba huwa anakutamani wewe na ananitamani mimi kiasi cha kuona wivu. Listen church, wakati unajiingiza na mambo ya uovu, Roho wa Bwana anakutamani kiasi cha kuona wivu. Anashangaa kwa nini unaenda kwa mambo mengine, si ukuje kwangu nikusaidie. Praise be to God. Now this is a thing. The character of a woman and a man. Ni ngumu sana uone mwanamke akijilazimisha kwa man. Although siku hizi wamechange wako hivyo, but ni sawa tu. But in the nature of a woman, it is in them that they should not force them to any man, right? It is the man that goes to a woman. That is how the Spirit is. Unless you go to the Spirit, he cannot become useful to you. Roho Mtakatifu hatawahi jilazimisha kwa maisha yako. Though anakutamani, listen, though anakutamani akusaidie, though anakutamani akusimamishe, though anakutamani atembee na wewe, hatawahi jilazimisha. Hatawahi. Hata kama Roho wa Bwana anatamani madhabahu kama haya, atamani kanisa kama hili, aingie alijae. Anatamani nyumba kama hii, atembee kwa uwepo mwingi, hatawahi jilazimisha until wenye nyumba wamfungulie mlango. That is the character of the Spirit of God. Kwa hivyo wewe katika maisha yako, listen na unisikie vizuri, katika maisha yako ya imani, katika safari yako ya wokovu, ni kweli unaweza kukaa kanisani miaka nyingi, but until ufike mahali ufungulie Roho wa Bwana mlango wa roho, wa moyo wako, atakaa tu akikutamani. Na in fact anasema ninakuonea wivu, niingie nikusaidie. Imagine, that is the nature of the, ati Roho wa Bwana anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Kwa nini anatuonea wivu? Wakati anaona tukijiingiza na mambo mengine. Can you go back to verse 4 uone kwa nini Roho anatuonea wivu? Anaona wivu tukitumikia mambo mengine. Now, sikia kwa nini Roho anatuonea wivu. Ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni adui na Mungu? Na kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Now you understand why the Spirit is envying you. Wakati unajiingiza na mambo ya dunia, the Spirit is asking, kwa nini huyu mtu asinifungulie moyo wake, niache kumuonea wivu? Anakutamani Roho wa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So today, the character of the Spirit is one. He is a helper. And he does not only help us in prayers. He does not only help us in the things of God. He does not help us in revelation and all those kind of things. He helps us in our daily life. He helps you in your battles. He helps you in your challenges. But only when you allow him to help you. Ni wakati tu unakubali akusaidie. Roho wa Bwana ni mwenye kiburi sana, hatajilazimisha kwako. Hatawahi jilazimisha kwako. Na hata katika kanisa hili hatawahi jilazimisha kwetu. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. The help of the Holy Spirit. The help of the Holy Spirit. So the Bible says huwa anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Anakutamani wewe kiasi cha anakuonea wivu. You got saved, that is good. But there's something else the Spirit desire that you may open. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati mtu ameanza kukataa huduma za Roho Mtakatifu na msaada wa Roho Mtakatifu, mambo ambayo ni ya rohoni yanaanzanga kukaa mazito sana. Mambo ya rohoni yanaanza kukaa mazito sana.
One way the Spirit of God will help you, it is to make the things of God easier in your life. Kwa hivyo mtu akikataa huduma za Roho wa Mungu, mambo ya rohoni yanaanza kukaa mazito. Why are you not praying? Kwa nini kuomba unajisukuma? Kwa nini mambo ya rohoni yanakaa mazito? Let me tell you. Ndiposa nikaanza na kukuambia kukataa Roho Mtakatifu sio lazima useme waziwazi. Even your attitude can reject the Spirit of God. Even your character can reject the Spirit of God. But when the Spirit of God is not there, mambo ambayo ni ya rohoni kabisa, wapendwa, yatakaa mazito na yatakaa magumu. Hata kazi ya Mungu itakaa zito na itakuwa ngumu sana. But when we shall allow the Spirit of God na tumkubalie katika kiwango cha wingi. You know the Bible says in the book of Romans ya kwamba anatusaidia in groanings before God. Amen. Do you know the groanings of the Spirit is a high level of prayer? Those are the high levels of prayer. Praise be to God. But those are the levels that the Spirit can take you into. Only when you allow him to do that. Roho wa Bwana hapitangi ile kiwango umemwekea. Amen. Atakusaidia tu ile kiwango umemwekea. Ukimwekea kiwango cha maombi ya the grace, anakaanga na wewe katika hiyo kiwango. Because he has no power to force himself. Lakini anasema hivi, ninatamani kiasi cha kukuonea wivu, ukubali mimi Roho msaada wako nikusaidie katika safari ya imani. Uache kukataa huduma zangu. That is why kuna watu hapa walikuwa wanaota ndoto usiku. Kuna watu hata walikuwa wanatembea na karama za unabii na maufunuo. Zilienda wapi? It is the Spirit of God that helps us to work easily in the ministry of God. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Even as a church in gathering and meetings where the Spirit of God is denied access, people will hardly understand the ministry of God. Na ndiposa unapata kwamba siku hizi kueleza mambo ya karama za rohoni, kueleza huduma za Mungu ni ngumu, kwa sababu tayari watu washafunga mioyo yao against the working of the Spirit. Watu washafunga mawazo yao. They don't want to understand issues with the Spirit of God. Praise be to God. Na unajua wakati Roho anakuangalia, wakati mwingine hata unapambana, unapigana, anakuangalia na ona vile umepigana peke yako, anakuonea wivu. Vile unang'ang'ana peke yako, anakuonea wivu. But because he cannot force himself, anauliza, when will this person understand that I am of help to him? When will this person understand that I am called a helper? When will this church understand that I am called a helper? When will they understand? Because when they understand, they shall open that door to me and I will come as a helper. Praise the Lord. Roho anatuonea wivu kama kanisa, lakini anashangaa kwa nini hawa watu wasielewe mimi ni msaada katika maisha yao. Mimi ni msaada katika huduma zao. Mimi ni msaada katika shughuli. Why don't they understand? And the Spirit will stand at the wall, watching men fight for themselves, watching men pray for themselves, watching men serve God for themselves. Hata kuna wakati mwingine Roho anakuangalia ukitumikia Mungu, anashangaa kwa nini unamtumikia Mungu peke yako? And he is standing there as a helper, waiting for the time that this man will understand, I came as a helper. Come on, church. Praise be to God. Hallelujah. Tunaye msaada tuliyeachiwa na Mungu na Yesu Kristo. Na Biblia inasema, and that is why I told you, he did not just come as a power, he came as a person. And because of coming as a person, wakati mitume walikubali kutembea na Roho wa Bwana, miujiza ilifanyika, Na kazi ya Mungu ikawa rahisi because he came and they accepted him as a helper. Kanisa, siku hii ya leo, the Holy Spirit is not just a power. Let him become a person in your life. Let the Spirit of God become a help. Let him become a helper. Let him become a person in your life. Amen. Praise be to God. In the book of Luke chapter 1 and verse 37. Unajua hata nilisikia mtu mwingine akisema hii mambo ya kuongea na lugha ni kama watu huwa wanaongeaga Kimasai. Hii mambo si kweli, ni kama watu wanaongeaga Kimasai. Nilisikia akisema, so walikuwa tu wanaongea kinyume, he was just opposing the issues of speaking in tongues. Na akasema ni kama hii mambo tunaambiwa, hata kwa mitandao utaona watu wakipinga. Bwana asifiwe. Praise be to God. Akasema ni kama hawa watu wanaongea Kimasai. Whichever the case, we edify ourselves. Hata niongee Kichina, hata niongee Kijerumani, I am building myself. It is not a must you understand what I'm saying. Hallelujah. We can buy many things kwa supermarket. We can buy many things in big shops, but you can never go to a shop and come out with speaking in tongues. You cannot not go to any shop and buy speaking in tongues. You can't. It is a precious gift that God has given us. Amen. Verse 37, for with God nothing shall be impossible. Na okay. Kwa maana tuendelee, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Verse 38. And Mary said, behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. And the angel departed from her. Maria akasema, tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ilivyosemwa. Kisha malaika akaondoka na kumwacha. Can you go to verse 39? And Mary arose in those days and went to the hill country with haste into the city of Judah. Aha, it is well. That is when she was going to her cousin. Now, praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Can you go to verse 36? There is a word here I'm looking for. 36. And behold, the cousin Elizabeth has also conceived a son in her old age. And this is the sixth month with her, who was called barren. Tazama, jamaa yako Elizabeti amechukua mimba katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita, yeye aliyetiwa tasa. Kuna mambo mawili hapa nataka nikufundishe kuhusiana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mary conceived through the help of the Holy Spirit. Amen. Can I tell you this, church? There are things of God you'll never conceive until you accept the Spirit of God. There are things of God you'll never conceive until you accept the help of the Holy Spirit. Kuna mambo haitawahi kuingia. Kuna mambo ya Mungu kwako itakaa upuzi. Kuna mambo hata kama umeokoka kwako yatakaa upumbavu until ukubali huduma ya Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. Kuna mambo haitawahi kuingia. Kuna mambo hata kuelewa itakuwa ngumu until ukubali huduma ya Roho Mtakatifu. Mary alipokubali, she conceived. She just needed to accept this is the working of the Lord. Na akasema, be it unto me as the Lord says. Then she conceived. Unajua wakati mwingine Roho anatuangalia anasema, I wish this person can say, be it unto me as the Spirit wills. Aone tu nikiingia ndani yake nikimsaidia. When Mary said, be it unto me as the will of the Spirit, then she conceived by the power of the Spirit. Amen. Jambo lingine ambalo Mary alifanya, and I want you to get this, mara hiyo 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 alitoka akaenda kwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni kazini yake. Elizabeth by this time she was 6 months old with the pregnancy of John the Baptist. Mpendwa, listen to me. Ukiwa na mimba, Enda ukatafute mawaidha kwa wale walishika mimba mbele yako. Bwana asifiwe. Unanisikia? Mary ran to her cousin immediately because Elizabeth had already got pregnant 6 months old than her. Akajua hii safari sitatembea peke yangu. Mpendwa, kama huongei na lugha, enda kwa wale wanaongea nazo. Kama hujui na huelewi mambo ya roho, go to them that already are in the spirit. Ukisikia unatamani kushika mimba, enda kwa wale ambao already they are pregnant. And I hope you understand what I'm saying. Katika haya mambo ya kiungu, kimbia kwa wale ambao tayari wamekutangulia. Ukisikia kuna shauku ya mambo ya kiungu, go to them that have preceded you, ndio wakusaidie. If you desire to speak in tongues, attach yourself with someone already who speaks in tongues. Kwa sababu mambo ya Mungu haina shortcut. Mambo ya Mungu haina shortcut, wapendwa. That is why Elizabeth became pregnant earlier than Mary, so that Mary can find comfort. Hakuwa kuwa ameshika mimba, ilikuwa yake ya kwanza. And to make the matters worse, haikuwa ya mwanaume. Kwa hivyo alikuwa na a lot of fear. So God made sure that nitaweka mimba Elizabeth. Oh, don't joke with God. Don't joke with God. Because alifanya Elizabeth agojee mtoto miaka nyingi. Miaka nyingi. Ndio tu wakati atakaposhika mimba, Mary naye akuwa anakuja. Mambo ya rohoni si ngumu. Go to them that have preceded you. Mambo ya Roho Mtakatifu si ngumu. Na kuanzia sasa wacha kuongea mambo ya impossibilities about the working of the Spirit of God. Go to them that have preceded you. Go to them that already work in miracles and power. Go to them that prophesy. Go to them that speak in tongues. Go to them that speak revelations. Kuanzia leo wacha kusema mambo ya roho sielewi. Kuna watu wanaelewa, enda kwao wakusaidie. Ndio maana wanafanya hivyo because of you. Come on, church. Praise be to God. Bila msaada wa Roho wa Bwana kuna mambo hatutashika. Kuna mimba hazitatuingia. Hello? Kuna mambo hautashika, mpendwa. It is not right for a believer kusema wokovu ni ngumu ama mambo ya Mungu ni ngumu. It is not right. Roho wa Bwana anakuonea wivu. Roho wa Bwana anakuonea wivu akusaidie katika safari ya imani. Hataki upigane peke yako. Hataki upigane peke yako. Hataki uende safari hii peke yako. He is ready to help you. Na kuanzia leo, kubali msaada wa Roho uwe juu yako. And I know there are people here, God would want to use them mightily. God can use them mightily. He has gifted them. But they rejected the ministry of the Spirit. Because God is a God of protocol. There are people here, God can use them in a great and mighty way. Lakini walifunga mioyo yao, wakazuilia Roho Mtakatifu. Wanamwacha tu Roho Mtakatifu azidi kuwatamani, kuwatamani, kuwatamani. Na kwa sababu hawezi jilazimisha, atakaa tu pale. But there are people who are mightily gifted in here, who can be used by God in a mighty way. Lakini walizuia Roho wa Bwana. I pray that you may open your heart and open your mind and open your life to the help of the Holy Spirit. To the help of the Holy Spirit. To the help of the Holy Spirit. Tusimame katika jina la Yesu. Can we stand in the name of Jesus? As a church, you need the help of God. Hizi vita tunapitia kama taifa, kama wewe binafsi, you need the help of God. Roho wa Bwana hajajizuilia kwako, ni wewe umemzuilia. Na anatamani, I wish this woman, I wish this man can open his heart and allow me to come in a new dimension. In a new dimension. In a new dimension. And if you're speaking in tongue already, there is the renewal and new tongues again. There is the renewal. Usitosheke tu na hizo ulipewa mwanzo.
Kuna kiwango kingine. Hallelujah. Can you close your eyes and tell the Lord and tell the Holy Spirit, sitakuzuilia tena. Church, can you go before the Lord? Waambie Roho wa Bwana, sitakuzuilia tena. Sitakuzuilia tena. Sitakuzuilia tena. Katika vita zangu nimekukaribisha kwa moyo wangu. Sitakuzuilia tena. Hapana, sitakuzuilia tena. Nitakubali unisaidie. Nitakubali unisaidie. Nitakubali unisaidie Roho wa Bwana. Nitakubali Roho wa Bwana unisaidie. Nitakubali Roho wa Bwana unisaidie. I place my desire unto you, Holy Spirit. I place my desire unto you, Holy Spirit. I desire, dear Father, another level of infilling in my spirit in the name of the Lord. Another level of infilling in the mighty name of Jesus. Dear Lord and dear Father, dear Lord and dear Father, dear Lord and dear Father, another level. Hautanitamani tu mimi Roho wa Bwana. Nimefungua maisha yangu, nimefungua maisha yangu. Uingie katika kiwango kingine, uingie katika ujazo mwingine. Msaada wako ni wa muhimu katika vita zangu. Msaada wako ni wa muhimu katika maisha yangu. Msaada wako ni wa muhimu katika njia zangu, katika uamuzi wangu, katika maenendo yangu. Msaada wako Roho wa Bwana ni wa muhimu sana katika kazi zangu. Sitakuzuilia tena, nimekufungulia moyo wangu. Come on church, pray and tell the Spirit, I make this prayer before you, O God, that you may come again and again in me, that you may fill me again and again in me, in the mighty name of Jesus. Kwa nini unajizuilia wewe mama? Kwa nini Roho anauliza, kwa nini umenifungia hiyo muda yote? Kwa nini unanifungia? I know there is one person here umefungia Roho kwa muda mwingi. Unalaumu kanisa, unalaumu hata wale wamekuzunguka, but the Spirit is saying, I admire you that I may come. Ninakuonea wivu, ninakuonea wivu. Kuna mtu hapa anaonewa wivu na Roho. Shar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 a. Shekarararari rarararararararo shida. Zebroshita karibro. Mazeke shekeria biasanda barabara. Mazrobisha tipostara. Zikra shetabia bisopa. Pikoria pakadide shitaria shinara. Rikradiba shiprotipaya. Hoseprokotia pakayanda. Watu wako wapi wanaotamani Roho wa Bwana? Kwa nini mnazuilia Roho? Anauliza. Kwa nini kanisa mnazuilia Roho? Kwa nini? Why? Kwa nini wewe hutaki kujazwa tena? Kwa nini hutaki kiwango kingine? Roho wa Bwana anakutamani. Amekaa akikutamani. Shana na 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 na. Shana na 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 na. Shinena shinena na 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 na. Na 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 na. Yes, Lord. Sharabarabo shenemeza. Rebo shakatabarabo. Mrs. Harvey, I want to pray with you. Come over here. Ribo shatabarabaro biraba shanda. Zeba shande re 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 rebo shitabakayanda. We are all praying, we are all praying. Sijui wewe unaangalia wengine kwa nini? Wewe hutaki roho ama umetosheka? Zabo shanda na mazika rababo shete beri baraba. Lete mikono yako.
Mazikatabarabaraboshededebira. I wish we can understand how much the Spirit loves us. He loves our worship. He loves our church. Lakini tunamzuilia. Roho wa Bwana tusaidie. Asante kwa ujazo wako. Asante Bwana. Kuja nikuombee. Kuja, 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 kuja nikuombee. Hatutachoka kukuombea wewe. Hatutachoka kukuombea katika jina la Yesu. Simama hapo. Hatutachoka kukuombea kwa sababu Bwana anakupenda. God loves you so much. Na hizo kamba zimekufunga. Very soon they are breaking and you shall be free. Very soon, very soon, very soon. Tayari zimeanza kufunguka katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekufunga kinafunguka kwa jina la Yesu. I set you free in the name of the Lord from every addiction, from every bondage, in the mighty name of Jesus. Every power of drunkenness, bow in the name of Jesus. Bow in the name of Jesus. And this man, Lord, huyu mtu amekuja sana hapa katika haya madhabahu. Mungu, ninamuombea iwe mara ya mwisho awekwe huru katika jina la Yesu. Hatarudi tena katika ulevi. Ametoa hata sadaka zake katika haya madhabahu. Bwana, oh God, oh God, oh God, have mercy, have mercy, have mercy, Lord, have mercy. Set them free. Set him free, Lord. Shadow, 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 shadow. Set him free, Lord. Set him free, Lord. Ulikufa msalabani kwa watu kama hawa, waweke huru. Shama, shama, shama. Shana, irararaba. I set you free. I set you free. Every heavy burden be lifted over your life. Blood of Jesus, come over him. Blood of Jesus, come over him. Set him free from the mind to the toe to the blood system. Set him free. Set him free, Lord. Take over his burdens. Take over his burdens. Take over his battles. Vita zote aziache katika haya madhabahu. Uchungu wote uache katika haya madhabahu. Na umbariki. You are blessed in Jesus' name. You are blessed. You are blessed. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Na usichoke kuja kanisani. You are blessed in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Go in peace. Go well with God. In Jesus' name. Hallelujah. Tumsaidie keti. Asante. Amen. Sawa, rudi bro, rudi pale uketi. Na maisha yako yamebadilika kwa jina la Yesu. In your prayer always remember him. In your prayer always remember him. And all other people that surround this place. Watu wengi hapa wameshikwa na ulevi. Tafadhali ichukulie kama jukumu yako kuwaombea. Amen. Ichukulie kama jukumu yako kuwaombea.